Mmeona watu wana viti vya mianzi. Mmeona watu wanatengeneza matray ya kusavia ya mianzi. Lakini sasa mianzi inaweza kuwa hata ikatengeneza vitu vya kuhifadhi vyakula. Lakini unaweza ukatengeneza vitu vya kunywea. Mianzi yetu sisi ni ile ambayo ina shimo katikati. Kwa ile ikikatwa, kuna mianzi aina mbili. Kuna ile mianzi ambayo ina ya pombe. Iringa huko wapi wao ya kwa ni ile ya Ulanzi ambayo ni ya pombe. Hiyo sisi sio hiyo. Kwetu sisi ni ile ambayo ina shimo katikati. Kwa hiyo unaweza kuitumia hata kwa ajili ya mabomba ya maji. Kwa mfano sisi tuna chemchem sana. Inaweza kaunganishwa ile mianzi ikawa ndio inapitisha maji badala ya kuwa na mabomba ya kawaida haya. Sasa hiyo teknolojia wao wanasema pia wao kwa wanasema ambayo ina mianzi mingi. Ndio maana balozi alisema nitawatafutieni watu ambao eneo ambalo lina mianzi kama kwenu, mjue jinsi ambavyo wanaweza kuja kuwasaidia na mianzi yenu. Mianzi inatengeneza furniture nzuri sana, mpaka vitanda, mpaka makabati. Hiyo nimewahi kuiona mimi kutokea Kigoma. Kwa hiyo hiyo mianzi sisi tunataka tuitumie vizuri. So far inatumika tu kwa ajili ya nyungu na inakaa tu inaharibika, inakuwa mpaka inaoza. Lakini kama ikitumika vizuri ni uchumi, inatuletea uchumi mzuri tu kwenye wilaya yetu. Pamoja na kuwa tuna miti mingine vile vile, kwa sababu kwetu sisi ni eneo lenye mwinuko na ni la mvua nyingi. Tuna misitu mikubwa sana ya mbao. Lakini na mianzi pia ni zao mojawapo ambalo tunaweza kulitumia vizuri kwa ajili ya kufanyia shughuli za kiuchumi na kiutamaduni.